Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Mambo zenu?
Poa.
Mambo yako
Shwari.
Mambo yangu mi poa.
fresh kabisa.
Hiyo ndo sauti yako?
Ndo sauti yangu mimi.
Mbili tofauti.
Hiyo umetoa sauti mbili tofauti.
Ya sasa hivi ndo sauti yako.
Nimeingia. Mambo zenu?
Ehe.
Hiyo ya kidada.
Eh?
Hii nyingine sasa hivi?
Ya sasa hivi ya ofisi.
Ya ofisi. Ofisi gani sasa?
Kujumuika.
Kujumuika. Ofisi za watu nasimamaga hivyo.
Ah, okay.
Hem bana tumbo nikone.
Hapo ndo umemaliza.
Hapa nimemaliza ndugu yangu.
Mpangie mwao usilibane wala nini.
Sina zaidi.
Kwa wewe ndugu yake Adamu Chomvo?
Adamu Mchomvu, mimi ni Beatrice Mchomvu.
Adam Chomvu unamjua?
Ah, hapana.
Haumjui?
Acha.
Ushawahi kufikiria kujikrimu?
Hapana, sijawahi kufikiria.
Kwa nini?
Kwa sababu najipenda, napenda ngozi yangu kwa sababu
Wewe hutaki kujipenda, unatakiwa upendwe.
watakao kuja wataniona kama nilivyo. Kwa hiyo sina haja.
Okay.
Siwezi kuharibu uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Safi.
Mbona umebandika kucha sehemu moja, mkono mmoja, mkono mwingine?
Ndugu yangu heka heka zimetoka.
Zimetoka. Eka.
Mkono huu kucha zimetoka?
Ah, mnasojua kusugua sugua nini vyombo?
Ah, kuna ambazo zimetoka. Okay.
Mambo ya heka heka. Wewe ni mwanachuo?
Hapana, nimeshahitimu.
Ulisomea kozi gani?
Nimesomea human resource.
Chuo gani?
Mipango.
Ah, okay.
HR huyo.
Hujaajiriwa bado?
Bado.
Ulishaomba ajira ukanyimwa?
Tumeomba.
Ila ajira haijatoka.
Ya, nimehitimu mwaka jana.
Ah, sasa unaenda mambo mengine. Mambo gani?
Niko tu na business nyingine. Niko kwenye sanaa.
Na mahusiano manini? Wanacheka.
Kawaida,
Umpendi bwana wako, si ndio?
Of course nampenda sana.
Unampenda sana.
Hivi kwenye career yako ya kazi ya HR, una mfanyakazi ambaye kila siku yeye anakuja kwenye kazini mtungi, lakini kazi zake anazifanya vizuri kabisa. Kama HR unafanyaje hapo?
Kama HR anafanyaje? Of course cha kwanza lazima utamuita, utamfanyia cancel kwamba proper ya kazini kwako hairuhusu kuwa hivyo, sawa?
Code of conduct haziruhusu.
Na kwanza inakuwa bad behavior, sawa? Kwa hiyo lazima umuite umwambie kwamba watu nje wanavyokuclassify na muonekano wako wewe ni tofauti.
Okay.
Yeah. Kwa lazima umpe counseling, cha kwanza lazima umpe counseling. Sawa? Alafu cha pili unatafuta watu wa karibu wa background, eh?
Tabia ikiendelea, tabia ikiwa inaendelea vile vile.
Sasa hapo ndo mnaangalia sasa mumfanyeje, kwa sababu huwezi kumtoa, sawa? Kwamba eti ondoka, hapana. Lakini sana sana ikiendelea unabidi mnakata. Yeah.
Ushawahi kukutana na mtu akwambia hauendani na umri wako?
Hapana, sijawahi. Sijawahi kukutana naye.
Ukikutana na hiyo situation unafanyaje?
Nikikutana naye situation.
Kwamba mtu akukatae kwa sababu muonekano wako ni tofauti na umri wako.
Ah, okay. Kwanza nikikutana naye sitaweza kumshangaa kwa sababu sasa hivi watoto wa kike tunakuwa yani ni matured enough. Naweza nikatoka saa hizi ukaniambia mambo, nikakwambia poa. Sawa? Lakini wewe umenizidi umri kikubwa. Kwa hiyo mtu mwingine mzee tu anaweza kwambia dada mambo na nikamjibu. Kwa hiyo then hapo ameshanishusha nini? Kashanipandisha hadhi, kwa hiyo siwezi kumjaji kwa hapo.
Kwa hiyo mubaba akija akisema mambo fresh maisha, eh?
Poa. Poa.
Ushawahi kudate na mbaba?
Tayari, tayari, tayari.
Ukweli tuongee tu.
Yes, nishawahi kudate naye.
Wababa na vijana wapi wanakea?
Ah, chibaba na kea yenyewe.
Ulidate na mbaba mbabu?
Mambo ya maokoto.
Mbaba.
Ah,
Ana umri gani?
Almost alikuwa na miaka 39 hivi, tuseme kuna 40.
Na so mbaba huyo.
wewe ulikuwa na miaka mingapi?
Kipindi hicho nilikuwa na 19 tuende kwenye 20.
Wewe ni Concord wewe. Yaani umeanza na miaka 19 na wababu.
Safi lakini.
Maisha. Ya, sema huo ndo unyama, huo ndo unyama.
Experience. Unajua experience mapema.
Lazima experience.
Beatrice, asante sana.
Aya, nashukuru.
Shukuru sana.
Aya.
Mimi hapa.
Mimi hapa.
Eh.
Nilizabwa bao siku moja.
Za jioni.
Salama, mambo
Kwema.
Takasho.
freshi.
Kama kawa.
Mzuka.
Unyama.
Kama kawa ndalo mjeshi, twende kazi.
Nakubali.
Dada mrembo, mambo.
Shwari.
Hizo ndala unauza shilingi ngapi?
Niletwa na dadangu kutoka Dar es Salaam.
Kwa hizo ndala zimefilishwa hizo.
Zimepanda gari na hisi ABC. Kusafirisha mzigo 8,000 sasa hivi.
Koza gharama hizo. Nakubali.
Huku 10,000 hizi, Dar es Salaam sijui shilingi ngapi.
Kalekwa sio?
Kama kawa. K Chiduo.
K?
Chiduo.
Maana ni
K, yani kwenye hilo Kalekwa akafupisha akaandika wakaniita K. Kwa hilo Chiduo la baba, yani baba alishafariki sawa, aliniacha tumboni na miezi hiyo 3. Kwa mimi simjui baba.
Okay. Pole.
Nakaa na mama. Baba alikuwa mwanajeshi akapata ajali akavunjika uti wa mgongo. Akafa.
Okay.
Kwa hilo Kalekwa nikaachwa. Sijui unanielewa?
Ah, Kalekwa, okay.
Kaachwa. Yaani kwa maana hiyo kaachwa.
Okay.
Na baba
Una mpenzi?
sina.
Akupe.
Yaani sieleweki kama na au sina.
Yaani wewe umejiposition tu.
Yaani nipo nipo tu ila yani nipo nipo tu ila sipo.
Ila mapenzi yanakuhusu.
Yaani nihusu ila sio sana.
Akijichanganya mtu akajichanganya mtu akiwa.
Anajichanganyaje sasa aje? Maisha yenyewe mafupi haya.
Mimi nataka nikupe.
Ndalo, kaa hapana, usanii utakuwa mwingi bwana.
Ah, wewe unataka watu waekaeka.
Eka?
Yaani ile nyumba, yani nyumba yenu usanii utakuwa ni mwingi sana.
Hamjaona ndugu zangu? Ndugu zangu kwa ajaja hapa.
Ndugu zako. Hata sasa tujawajua bado.
Hamjajua eh?
Eh.
Au iko kofia inawachanganya?
Mvua. Ndugu zako ni wapi?
Wametoka. Wanene wenyewe.
Ila wewe sio mnene.
Hivi wewe style yako kubwa nini?
Sare yangu kaka, mimi vishughuli.
Eh. Eh?
Yaani kama una shughuli niite.
Ah, okay.
Sipoi siboi.
Tungi unapiga lakini.
Kidogo.
Kwa mbali.
Shughuli za kuchamba zile.
Za kuchamba wapi kaka wewe na litarumbeta sijui vigoma. Najua tena tunakaa Uswahilini mambo kama hayo hayakosekani.
Kweli.
Sasa mbona leo hujavaa kijola?
Kijo, sikiliza nikwambie.
Nasikiliza.
Simu ilipigwa.
Ehe.
Tumeshakula hapo kiporo chetu cha wali na vinyama titi titi. Simu ikapigwa. Oh, sijui Big Brother sijui mimi. Nyie.
Brother.
Twendeni. Tumeenda, maelezo nimepatia hapo nje. Sasa wenzangu anaingia, mimi ni nani nisiingie?
Kweli.
Okay.
Loyo sijui nini, loyo nitakuja na dela. Twendeni bwana. Nikaja.
Sasa kwani ukavaa ndala?
Okay.
Nda. Sasa jamani, maili 2 tu Loyo. Mbona karibu tu. Na hapa saa kurudi tunatembea mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Ah, kumbe unavaa viatu kama unaenda mbali.
Mdogo mdogo tunavuka korongo chi.
Sasa Kalekwa, wewe ni operator wa nini?
Skaveta. Mtambo wa?
Unajua ku operate yule? Eh? Acha.
Kweli.
Umejifunza wapi?
Dar es Salaam. Kuna chuo kimoja kipo pale Kijitonyama pale, Iheti kinaitwa.
Kijitonyama eh?
Gorofani, gorofa ya 8. Ndio nimesomea pale.
Na una dance nini?
Na dance, sinapenda tu muziki dadangu. Ni hapa.
Wewe hapo twende hapo. Mama, hapo twende. Twende, mbona umeacha?
Kucheza tu, Nimeacha.
Mbona umeacha?
Sasa tunajua yani kucheza unabidi kuwe kuna mziki Vibe linakuja lenyewe automatically yani.
Tuendelee. Hivi hamna mziki hapa?
Acha.
Kuja kutafutie mziki.
Mziki yani inategemea sasa na mziki wenyewe.
Mziki gani unataka?
Wewe una mziki gani?
Unataka mziki gani?
Shoga yangu wewe mzungu. Usije ukaanza mambo ya kizungu mimi.
Ah, hali ya kumeza.
Miziki ya Kiswahili dada.
Hivi wewe boyfriend wako ana deal vipi na wewe? Wewe unaongea sana.
Sio kuongea sana. Yaani nikiwa naye hivi, yaani hata yani nimeshaambia sieleweki. Nipo kwenye mahusiano au sipo, mguu mmoja ndani, mwingine
Nje.
Ushawahi kupigana na mwanaume?
na mwanaume.
Eh.
Nilipigana naye shule ya msingi nikampiga hapa.
Wewe ukashinda.
Sasa ukimpiga hapo kuna kinatokea nini? Unakuwa umeshinda.
Ah, kiau.
Sasa inategemea na mziki gani?
Wale
Haijaanza sasa.
Ai, itaanza tu itanikuta, maana hata disco tukienda hapo Club 7 tunacheza hadi matangazo.
Mike Mosisi, le jeune millionnaire congolais.
Ai. Mama.
Bobuli Yondela. Esther Séduction.
Natosha. Sina vibe yani hapa.
Ngoja geuka. Ngoja geuka.
Hadi tunageuka.
Franck. Papi Kake la Foudre.
Chuo gani ulisomea umesema?
Natosha. Vibe sina si.
Chuo gani ulisomea ulisema? Chuo gani umesomea? Walikupa cheti?
Sikiliza hapo kwenye cheti sasa. Umeona?
Eh.
Kabla ya kupewa cheti nilifaulu sawa, ila
Eh.
Mm.
kwenye kwenda kuchukua cheti wale niliokuwa nasoma nao wengine ni walikuwa watu wazima, hata huyu mdogo.
Yaani
Sijui unanielewa eh?
Mm. Ehe.
Mkuu wa chuo akaniambia ukiingia darasani usiseme shikamoo. Wote ni nini?
Mm.
Wanafunzi.
Mm.
Sijui unanielewa. Ukiingia darasani waambie mambo zenu hivyo. Maana mimi ndo nilikuwa mdogo darasa na mimi ndo nilikuwa mwanamke peke yangu darasa.
Zima. Zima.
we?
Huku kuna mtu? Huku kuna mtu?
Hamna, wewe endelea.
Hamna mtu. Twende.
Kuna mtu aliyejificha ajitokeze. Mbona wengine wana Wewe uliyejificha jitokeze tuonane.
Eti kuulize.
Umnange.
Tumuone.
Ushai kusema mdomo wako mweusi? Kwa nini mdomo wako unakuwa mweusi?
Kwani mdomo wangu unakuwa mweusi? Mimi sijui kwanza nimezaliwa ndio hivi hivi.
Ndio hivyo hivyo eh? Mm. Hivi wewe unaongea
Sasa hapo kwenye cheti sijamalizia, muda bado, kuna wengine wataingia, muda si bado. Kwenye cheti walinisumbua kunipa sana kwa sababu nilichafua madawati ya watu, nimeandika upi Kalekwa, upi Kalekwa, upi. Kwa hiyo kupewa cheti mpaka ufute madawati yao. Sasa sijachora dawati moja kaka. Sawa.
Chua madawati yote.
Chuo kina madarasa hayo.
Matatu.
Kila darasa nimeandika upi Kalekwa mpaka ukutani.
Kufuta chuo kizima.
Nilifuta siku hizo ndo nikapewa cheti.
Tatu.
Kwa cheti unacho.
Cheti nacho. Sio
Priska.
Ushai kuomba kazi?
cheti tu hadi leseni.
Ushai kuomba kazi?
Hapo kwenye kazi. Niliomba kazi, nilituma maombi kwenye kampuni ya Yapi Maelekezi, interview nikaenda kufanyia Tabora. Mimi nimesomea operator ile ya cheni, sio ile ya matairi.
Mm.
Sawa, kumbe wenyewe na akili zao wale Waturuki wanataka wenye nini? Waliosomea vyenye matairi. Sasa mimi vyenye matairi mimi siwezi. Idea ninayo ila siwezi vizuri. Sijui yani fanya kama unaona. Fanya kama unaona.
Kalekwa. Kalekwa.
Kaka kashaona.
Ushaivaa kigodoro?
Kigodoro. Ah, dadangu sijawahi. Kikubwa Mungu kanigaia umbo, sina umbo la jiti dadangu. Umbo la jiti sina.
Mm. Mm.
Na kaumbo fulani vile mwenyewe si unaona?
Nakuona.
Fanya kama unaona.
Wanaovaa vigodoro unaongeleaje?
Hawajiamini. Kwani uvae kigodoro?
Mm.
Wewe unavaa? Wewe umewahi?
Sivai, sijawahi.
Sasa unajiamini ndio maana hujavaa na wala hujawahi kukivaa.
Mm. Mm.
Wanaovaa hawajiamini, wana maumbo ya majiti. Na kama hawana maumbo ya majiti, maumbo yao hayajakaa vizuri.
Mm.
Nakubali.
Sasa
Aya, Kalekwa.
Nakubali.
Haya Kalekwa, asante sana.
ndalo mjeshi tena aka mwenzangu.
Nakubali.
Aka.
Mjeshi ana zawadi yako. Mjeshi ana zawadi yako.
Kwa na switch hapa kanipoza.
Hey, dadangu alitoka na hii. Asante.
Ah, kwa kumbe yule ndo dada yako.
Kumbe yule ni dada yako.
Kuna yule, alafu kuna yule mwingine yule.
Eh.
Kibonge bonge kavali kago.
Ah.
Nyeusi hivi, si ndio?
Yule mweusi alipigiwa simu, tukakurupuka huku tumekula kiporo.
Yaani wao ni timu moja. Mimi nilikuwa nahisi
Kwa hiyo hiki tunaenda dadangu akupata hiki. Mwenzangu kashamshushia na mimi naenda kumwachia hapa kitonga. Asante. Si tayari au nirudi?
Aya.
Fresh, ya
Tayari
tayari.
fresh, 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 fresh.
Kalekwa.
Tunaendelea?
Fresh.
Tayari.
Nenda Kalekwa, asante.
Tayari.
Pitisha Kalekwa.
Sasa kaka nitoe hiki mic. Mfungulie na mlango.
Shemeji yake Jako huyu.
Ah, nje ya vijana wameovyo sana.
Dadake si ndio yule alimpenda Jako?
Ah, dada yake ndio aliyekupenda wewe.
Eh.
Ah.
Eh. Wako yupo huyu, yupo yule dada yake.
Kaka nitoe kimaiki.
Na ule akamwambia, toa kidude chako hiki mimi niondoke. Ita mwingine ndugu yangu mambo ya kwenda kucheck in ndege.
Lakini sijui kwa nini anajichetua, na akili anaonekana.
Mbona kama umepanic?
Sijapani kikaka.
Imekuwaje ndani?
Ndani sinaona ni wanabaki wanacheka tu.
Umefanya nini cha ajabu yani tofauti?
Sijafanya kitu chochote ila wamenipa switch.
Nini?
Umefanyaje ulivyoingia ndani?
Si ni maswali tu anayeuliza. Una mpenzi? Sina. Kwani wangapi? Watatu. Una baba? Sina baba. Unaishi na nani?
Una baba?
Na mama.
Baba yuko wapi?
Yuko chini ya ardhi kuanzia 2002 kaka, ni leo. Kama ni sina.
Lakini si unaye? Hii umepewa sababu gani?
Sijui, kaniambia tu ndalo mjeshi shika ili hapo li vitamini C.
Sawa, kwa mwisho wa siku yes au no?
Ai, naona yes ndugu yangu. Kama itakuwa no, kutakuwa kuna mkono wa mtu.
Kwa maana yake tunaenda
Kama ni no, kutakuwa kuna mkono la mtu.
sawa, asante.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Poleni kwanza kwa kazi.
Asante sana.
Imekuwaje siku ya leo kwanza?
Vipi mzee? Nyama kabisa.
Kila kitu kiko proper.
Yeah, proper kabisa.
Ndaro,
Kizazi kabisa.
Chief Judge Madame.
Wanachanganya wakazi wa Dodoma.
Kwa nini?
Yaani kuna muda watu wanaweza kuongozana, unaona disappointment disappointment, alafu akaja vyuma unaona tutachukua wale 10 kweli tulopanga.
Yeah.
Mbona ni zaidi? You know?
Kwa maana yake Dodoma imekuwa tofauti kidogo.
Of course,
Yeah.
Okay.
tofauti na mtu unavyofikiri. Yaani unachoki expect inakuja tofauti. Una expect labda sasa hivi wanaokuja hapa ni wale vinakuja vyuma hapo, unabaki unatoa macho.
Kwa namna ambavyo umeona Arusha right now, Dodoma hii tumemaliza nayo, unafikiri top 10 gani itakuwa ya moto sana, Arusha au Dom?
Dodoma. Compared to Arusha, Dodoma.
Kwa nini?
Naona kama unajua Arusha, okay, Dodoma wana confidence sana. Yaani kuna mtu anaweza kaja hapa akakwambia kitu kabaki unatoa macho. Anakupa kitu cha tofauti, anaongea bila uoga, anaongea, you know? Lakini for Arusha wana hiyo, wengine mtu anaongea kimkakati, mwingine ana talent ya kutosha na nini, lakini for Dodoma mtu ana vitu vingi, ana talent, ana hiki, ana hiki, ana, yani ana, it's confusing.
Kwa maana yake Dom tayari hadi sasa hivi shughuli yake ya moto.
Dodoma moto.
Mwenyeji?
Bwana, mimi nachoshukuru Mungu kwanza, watu wa Dodoma hawajaniangusha.
Okay.
Japokuwa
Sema, wait, kabla hajaendelea.
Ndio.
Dodoma wameniangusha mavazi.
Dress code haziko proper.
kwenye unyama, kwenye dress code kidogo kweli tumechochora wengi.
Kwenye dress code jamani.
Wengi wamechochora.
Alafu wanapenda yebo sana. Wengine wanapenda ndala. Kuja kavaa vizuri, anaongea vitu vya maana, lakini ukimwangalia miguu imejaa
Ndala yebo.
Chini ovyo.
vumbi kwanza.
Hawajani disappoint kwenye kutokea, wametokea watu wengi.
Yeah.
That's a good thing. Lakini pia tumepata washiriki naweza nikasema wengi ambao wanauelewa au wanajielewa zaidi. That's why tunasema top 10 ya Dodoma itakuwa kidogo ya moto kwa sababu tayari tunaona kuna competition within the top 10.
Ndio. Ya moto. Okay.
Kwa hiyo kazi ipo.
Ndaro.
Ndugu yangu mimi naona kuna namna hatari sana. Yaani wamejipanga. Poa. Kuna tulikuwa tunasema wote ni dressing kawaida nini. Nasema anapo disappoint sehemu moja. Mtu aliyedress vibaya anaongea point.
Mtu aliye dress vizuri,
Mtu aliyedress vizuri anaongea pumba. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao yani wamechanganya.
mchanganyiko
Kwa hiyo walivyojichanganya wanatuchanganya mpaka sisi.
True.
Kuna muda unawishi huyu tunaondoka naye. Alafu kitu anachokuja ukiongea unaona kabisa ki make sense.
ni tofauti.
Lakini mtu unamuona huyu ana madini lakini alivyovaa unaona kweli mbona kama kuna vitu fulani ambavyo vina miss hapa. Kwa hiyo tumetumia mbinu nyingi sana mpaka kupata hawa watu. Nasema ni swala ambalo litakuwa gumu sana kupata mikoa mingine.
Okay.
Na kuna wengine wanakuja wanakuumiza kichwa.
Sa kichwa kinakuwa inabidi pando ziwepo hapo.
Yaani una
Tembe zile.
Hatari kabisa.
Sema wanatia huruma Dodoma. Aliyesema Dodoma wanaomba ni kweli. Wanatia huruma sana.
Okay, jana kuwa na listi ambayo ya washiriki kama wanne watano ambao mliwapa chance nyingine. Of course mi katika watu ambao wameni surprise sana ni yule binti namna alivyokuja.
True.
Umeonaje leo?
Umeona? Alipofika hapa nikamuuliza, kwa kumbe unaweza kuvaa vizuri. Sasa kwa nini uchukulie kitu poa? You know?
Okay.
Kwa sababu mimi nafikiri hakuna haja ya kukurupuka. Kwa sababu wengi wanasema nilikurupushwa, nimekurupushwa, you know? Tumesha announce ni tarehe 25 na tarehe 26, you know, siku mbili. You have enough time ya kukaa, kuvaa, kupendeza, kuja ukiwa smart. Kama leo alivyokuja. Umeona alivyokuwa amependeza vile?
Yeah. Safi kabisa.
You know, so hii inaonyesha kwamba you can do it. Lakini yani mpaka ubustiwe. Yani mpaka mtu akushtue.
Why sasa? Kijana mdogo ana miaka 19, yule binti mzuri, mrembo, ana kitu. Yaani unamuona kabisa, lakini anakuja na ndala. Kwa nini?
Inakuwa sio sawa.
Bora akasema mtu wa kike, maana tungeongea sisi tungeonekana
Inaonekana mnakanyagia.
kidogo.
Wangehisi ni mahusiano yanaingia katikati.
Yani lakini mimi pia amenisurprise sana leo. Honestly.
Yaani kawa mwingine kabisa.
Yani kabisa.
Of course.
Kichwani.
So kichwani, okay, unajua kuna watu akija unamwona ana character ambayo inafaa kabisa yeye kuingia katika jumba la washindi.
Yeah.
Yaani unamuona kabisa ana kitu. But kuna watu hawawezi kujiexpress, yani kujielezea, mpaka umuulize maswali ndo anajibu. Mpaka umuulize maswali ndo anajibu, you know? It's the same na huyo binti ambayo mimi namuongelea.
Okay.
Umeona eh?
Mimi kwa upande wangu yule binti naona ni kwamba anahitaji elimu ya bingwa zaidi akiwa mule ndani. Kwa sababu naamini kuna vitu vingi ambavyo vitafundishwa within. Kwa hiyo vinaweza vikamsaidia na kumshape maisha yake after that.
True.
Kwa sababu anacho miss kwake ni elimu ya vitu vingi ambavyo vinaweza vika drive maisha yake. Kwa I think hii inaweza kuwa ni opportunity ya yeye kuweza kubadilisha maisha yake in a different way.
Okay. Sawa, so Dodoma imekuwa hivyo. Mimi nikwambie tu kwanza, kabla tujakwenda Mwanza, lazima tazame top 10 ya Dodoma, nayo ni hii hapa. Kama alivyosema majaji kwamba itakuwa ni ya moto, basi itazame, then wewe toa maoni yako kupitia page ya Instagram ya TV3 na Bingwa Show.
Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa. Vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa. Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa. Vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3 imepewa nguvu na Parimatch, Switch Drink, Quantum Infinity, Matangazo App na Star Times.